Ya Tumewasha na Tigo kupitia Wasafi.
Yeah.
Unaweza kuelezea kiufupi tu?
Yeah, mafanikio ni makubwa. Kwanza mapokezi, unajua hii ni redio ambayo ni changa, haina muda mrefu, alafu unaenda mikoani unaona watu wanakupokea kwa shangwe, wanakupokea kwa bashasha kubwa sana. Basi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto ni ndogo ndogo tu ambazo zipo kwa sababu mkoa unaoingia bado hujaujua mkoa ukoje. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahi mpaka hapa kufika. Kwa hiyo ni jitihada za wafanyakazi wote. Kwanza big up kwa mkurugenzi wetu Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa anataka kila kitu kiende sawa, kwa sababu nyinyi mnamjua kwamba yeye ni mtu ambaye hataki kufeli, na umenielewa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni kitu ambacho alikisimamia toka mwanzo. Kwa hiyo tunashukuru mpaka leo tumefikia hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Na pia nataka tujue ni msanii gani ambaye unapenda aperform kwenye Wasafi.
Msanii gani ambaye aweza kuperform au kabla ya hao ambao wapo?
Yeah.
Okay. Napenda wasanii wote wa perform, lakini hasa hasa Zuchu.
Sawa.
Yes, Zuchu.
Okay, umekuwa mmoja wa watangazaji ambao ni maarufu, lakini pia umekuwa mmoja wa watangazaji ambao kivutio sana kwa watu wengi.
Yeah.
Tuambie siri kwa kuweza kumaintain kwa muda mrefu sana kwenye hili game la utangazaji.
Yeah, mimi kwanza huwezi kuniona mara kwa mara. Yaani mimi sio mtu wa kujichanganya, sijui utaniona huku utaniona huku. Alafu mimi maybe kwa sababu nakaa mbali sana na marafiki, labda hiyo pia inanifanya niweze ku maintain status yangu. Lakini pia ni mtu ambaye sina makuu, sina mambo mengi, sina ugomvi na watu, ni mtu ambaye najua nini nafanya. Kwa hiyo hapo sio mshamba.
Sawa.
Kwa hiyo najua yani nini nafanya. Yes.
Okay, kati ya Idris pamoja na Juma Lokole, yupi ambaye unakubali sana afu yupi ambaye hukubali sana?
Yeah. Yaani wote nawakubali kwa sababu Juma Lokole ana vitu vyake ambavyo vinanifurahisha.
Yeah.
Idris pia ana vitu vyake, ndio maana nimetoka naye kule ambako nilikokuwa naye, ndio maana niko nao. Yaani wote ni wangu, wako fresh kabisa.
Sawa.
Yeah.
Nimefurahi sana.
Asante sana.
Okay, Madam Dida, umefanya kwenye tasnia ya uandishi habari kwa muda mrefu sana na unafahamu matamasha mengi sana. Utofauti wa Wasafi Tumewasha na Tigo na matamasha mengine ni upi?
Yani kwa kwanza nafurahi kwa Wasafi kwa sababu ni watu ambao wamejipanga sana. Yani wamejipanga. Yani wao kila kitu chao wao ni content. Umeelewa? Yani kwa hiyo wanajipanga, yani mpaka wewe mwenyewe mtangazaji unafurahi kwa sababu Diamond hataki mchezo. Akiwa kwenye kazi hataki mchezo kwa ndio maana mnaona kwamba Wasafi imefika hapa ilipo. Na ndio maana mmeweza kuwa watu wengi wanakuja, wanaipenda, wanaifuatilia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujipanga. Yani tunaye bosi ambaye anahitaji tufike mbele zaidi na sio hapa. Na sio maneno matupu au show za kijinga, hapana.
Okay, Dida, toka zamani ulikuwa ni mtu maarufu, unafuatiliwa sana. Baada ya kuingia Wasafi pale, impact gani ambayo imeongezeka kwako?
Impact kubwa sana kwa sababu kule nilikotoka kulikuwa kuna nasikika sawa, lakini kwa huku yani impact imekuwa kubwa kwa sababu ya brand yenyewe, brand ya radio, pamoja na mimi mwenyewe nilijibrand toka siku nyingi, lakini pia yani nimeongeza idadi ya mashabiki kwa sababu kuna wengine walikuwa wanisikii labda sasa hivi wananijua. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho.
Pia nataka tujue kwamba wewe ni presenter ambaye umeshazunguka kila mikoa ya Dar es Salaam hapa.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo umezipata wewe?
Changamoto ni ile yani kwamba unaenda mkoani watu ndio huyu, unajua wengine walikuwa hawanioni katika radio ambayo ilikuwa hapo haikuwa naonekana kwenye TV wala kwenye YouTube. Kwa hiyo yani ile ukifika sehemu watu fulani Dida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hamna changamoto mbaya, yani ni kushangiliwa, kufurahiwa, kukaribishwa. Yani nimeenjoy kiukweli na ninaenjoy nikiwa Wasafi.
Dida, mimi nataka tu switch kidogo, tuame kidogo. Zamani ulikuwa unafanya kazi na mtu fulani, Dr. Kumbuka. Sasa hivi unafanya naye tena kazi, lakini ni
No comment, sitaki kumzungumzia.
Hapo asante.
Wanangu, wanangu, niwaambie kitu. Wale kule wamesimama wachezi wauni, tunafuata mpaka kule, au sio? Asecheza na Msukuma wanangu, tunaenda kulia, tunaenda kulia, tunaenda kulia, tunaenda mashuti bodi, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda mashuti bodi, tunaenda kulia, tunaenda kulia. Hebu shika mali yao wanangu, mmechoka, tondoke. Asa bora melao uni mmechoka uni, tuanze kulia kushoto, tuanze kulia kushoto. Haya.
Baishia. Wauni vumbi, sijaona vumbi, sijaona vumbi, sijaona vumbi, sijaona vumbi, sijaona. Oya kinywaji gani masela ukitumia mnalewa? Oya kinywaji gani wauni ukitumia mnalewa? Oya kinywaji gani masela ukitumia mnalewa? Sijasikia. Wauni kinywaji gani Temeke kitumia mnalewa? Sijasikia. Eti nini? Hebu shika manyau. Wanangu mmechoka? Mmechoka? Wanangu mmechoka? Oya kinywaji gani masela kitumia mnalewa? Hajasikia mpaka nyuma huko. Oya kinywaji gani Temeke kitumia mnalewa? Eti nini? Sijasikia. Wanangu. Oya masela naonyeshe taila. Wauni taila. Naonyeshe taila. Masela taila. Naonyeshe taila. Wauni basi cheza kimasai. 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 Temeke kimasai. Kimasai. Masela oyo oyo oyo. Oyo oyo. Masela piga makofi, piga makofi, piga makofi. Masela piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wanangu piga makofi, piga makofi, piga. Oya nenda namba yako 26 inakimbiza kweli. Namba yako 7 inasogeza kweli. Namba yako 26 wasizungusha duara. We duara, we duara, we duara, wasizungusha duara. Watoto